بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. الحمد لله. Hushukuru Mujitu subhanahu wa ta'ala ka taufiki yaye shpero khadira kukumbushana na makumbusha lero yatakuwa kakwa maka uyu kumaliza na maka mpya kwa unakanza. Bele chinamnomba Mujitu subhanahu wa ta'ala na chizidile kheri na neema na shifanyirize maka uyu umalizo inachiwelele shahidi ka Mujitu ka amali sura zasishifanyizo. Na Mujitu subhanahu wa ta'ala maka unakuyo unawe maka wa saada, maka wa mahaba, maka wa wantu watakurahmano duniani nzima ye. La muhimu kiwa madamu kwa maka unakumara na kuna maka unakanza. Maka umalizo nikiwa kwawe chigawari katika umrio chipungushile. Wantu utakuona hufanya celebration ama hufuraha ama hunini, lakini sio ka muntu nayo dini na miwa Mujitu na iwa kwaye kila munti ichipungula katika umriwe, umpungukile umri. Si isa maka uchimalila ni mudaye hukarantu hufikiro hurudo ruhuye, hufikiro mi kharibu bas tena safaria inakoma. Mtume sallallahu alaihi wasallam de khairu nnasi man tala umruhu wa hasuna amaluhu, bora ya wantu ni muje muntu umriwe welomure na amaliye zinakuzidi kwa sura. Na shari ya muntu ni muntu yena kwa muntu mzima kila munti, lakini amaliye zinakuzida kwa mbovu, waliyadhu billah. Isa maka umalize lazima madamu tadabburila na fikira kwami umriwa ndio upungiro. Takuona Mtume sallallahu alaihi wasallam jisaye shifanywa na jisasi ufanywa ni different. Si tachinamfanya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwaye qudwa hasana wa kumrasha. Mtume sallallahu alaihi wasallam shifanya celebration ya birthday yake kwa siku ya za zila, shifanya celebration kajisai. Masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam wamuzize, ya Rasulallahi, chikhuwene kwawe hufunga Jumatatu, sababu yeniyo? Mambile mi ni siku yami nzazila. Isa tena ni usulo wa muntu madama umriwe huwa upungiro baadi ya maka mzima komele makani, umri upungire, isa tena we ni kwa iyo celebration yako ni khfanya, lakini ka taa ya Mujitu subhanahu wa ta'ala. Leo lakini kolko kumrasha Mtume sallallahu alaihi wasallam, iyo birthday yitu chiwasi chinasula khfanya celebration. Mtume sallallahu alaihi wasallam shifanya kila wiki. Shifanyo we fanya maka mara moi, lakini kumbuka kwa umri ukhupungukilile, fanya ka kumtia Mujitu subhanahu wa ta'ala, siwo chintu cha khufurahikila muntu kwawe haye maka mzima ukhupungukililo kwawe nakenda kinga kabrini, wepeke kaminza kakurba kadhikhi we nini, kwawe nafanya celebration na furaha, mashallah, rinda kula mikeki mi na kula misoda na kuije nafanya mi celebration kwami isa ni siku yami nzazila, na iwa kwawe ni makamo kukhupungukilo katika umri wo. Ndio shair hadire, inna lanafrahu bil ayami naqta'uha, si furaha ka siku kwasi chinakishpungukila hadire, lakini maana yo celebration kwawe kume birthday. Wa kullu yaumin mada yudni min al ajali, kila munti unakhupitiro nakhsonga karibu na kabrio. Kila munti kama waliko baidi ka miaka kadha, isa kila munti nakhsonga karibu na kabri yako. Isa hadire, fa'mal linafsika qabla almauti mujtahidan, basi fanyiriza nafsiyo amali njema kabla yawe kiingira kabrini kako, kabla yawe kufa, hali we nakfanyo dadhari. Fa innama ribhu walkhusranu Fil amali, hadile faida sura na liwani sura ya muntu kabrini kake na khasara ni karka amali tu. Ujefanyizo amali ningi itakuwa lesere faida ningi itakuwa na kistereha karka kabriye na ujeterezo waktiwe oyo ndiye khasarete hapa duniani na akhira. Naam, ayuha alahbabu fillah, china kuinsha siku izi za misho wa maka na karibu wa maka mpia kuunakanza, lakini nangala wantu kamu wako karka maka tu uyu upisiro, wantu kamu wapotero, wantu kamu mujitu warongero, wana kamu wawelo wa mayatima, wake kamu wawelo maaramila wana mubli wao isa mubli ifililo wana mayatima na muke ni aramila uko numbani. Maridhi kamu mujitu wapelo afya na kamu wa wana afya isa wana maradhi, ama maradhi ya kansa ama maradhi aya ama maradhi ayaje mzima ya kurba na mashaka mujitu naondolela kila islamu na odibu mujitu naondolela. Kamu wawaliko karka maka uyu anzizo maka ntawakhadira kumaliza maka lelo wamo karka mtanga wamalize jawabu zao na kudirkamano na amali zao na suali zao. Takuyawata ni ada ya dunia takuwaona numba moi inatukura maiti zao nakpeka kabrini, jirani yao inafuraha inafanywa harusi inakhtezoa ngoma. Ni ada ya wanadamu, numba moi inafuraha, darun tafrahu bimauludin wa ukhra tabki bimafqudin. Moi inafuraha kwa zalamana mpia, moi maskini naye kawo ifila. Ni ada ya dunia, mahala zimo furaha mahala zimo huzni. Ni akhira yo peke ndiyo muntu liwanilo ndiyo taziko huzni wala maradhi wala dibu wala ije mujitu nashfanya wantu wa khairi. Isa ayuha alahbabu fillah, karka izi siku kuwazi zina kichimalila karka umri witu. Mfano wa tomero ni kwa muntu pesa pela bangini ambila tumila na pesa hizo so ningi ni khiasi isa lakini hukhirilowe khitira tena bangini chimaliza ikhumalile. Ndio umri wa maadamu ni kwawe kila muntu tumila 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 ichikhumalila na kingila kabrini wepeke numba ya wadudu, numba ya minza, numba ya kurba zote ila chiwawe fanyiza amali sura. Ndio iyo maadamu ndio hutadabburila kwayo numba iya duniani siwo numba ya muntu kuisha daima wala siwo numba ya muntu kwaye takuwara apa kwa wote vitu shitakuondoka otakuondoka mbele otakuondoka numa. Chiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, Sayyidatuna Fatima mambile Sayyidina Anas mambile inpelei nafsi zinu mtana Mtume sallallahu alayhi wasallam mtira karka mtanga na mfinikira itanga iyo. Lakini ni iyo ni ije ya mujitu sunna ya mujitu subhanahu wa ta'ala, minha khalaqnakum karkanti kamtanga waliko mzee witu Adamu nasi chunzila, wa fiha nu'idukum na karka mtanga shtakin ruda, wa minha nukhrijukum taratan ukhra mujitu adile na shtakin tomora mara yingine. Naam ayuha alahbabu fillah, chiko marakamu china kuono dunia hii lakini china kughururika mara zingine usulafanya ruzitu mashe na duko kachizakiwa wala kuona jabu hiyo kakhsani. Kamu china kwa wono wanakwako majumba hawadiriki kuinsha wanakuinsho wengine kamu wanakuarurisho mali ka halali ka haramu kakuja dhulmu za wanayatima maskini na kisukumanganya kama takuinsha hapa daima, lakini keshoke awaje wana mdaharato ndio watakistaro ye nakhtabato ni mtu moi watu wengine watakisterehero. Abu Darda ni sahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam mudaye enzile ardu Shami hadile wavilile ya ahlu Sham, eni wantu wa Shamu, isma'u qawla akhin nasihin, ndoni kasani qawli ya nruwa winu na sulukinpa nasiha sura. Wakumangene baadhi yao kuya mambile mali arakum tabnuna ma la taskunun, mbona mina kinuona kwani na kuwaka majumba yani hantakuisha katike. Maana hii dunia hii ni khipitwandila takuna kumrebo muntu kwaka, lakini sighururike kwawe chako na umri mzima na kumala dunia yawe huishi katike akhira unakangamiza.
Mujitu de bal tu'thiruna alhayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa, bal ninna khpisambele dunia na akhira ndiyo bora. Mambile watajma'una ma la ta'kulun, na kuarurisha mimali na kuarurisha, yani handirki hata kuja umri utakhumalila maadamu tamona nayo numba moi na kumera ya pili, marize ya pili na kumera ya tatu, marize ya tatu na kumera ya nne, marize ya nne, iwa ye hata wana weta vikule watakudirika kuja la kafikirila basi tena kafanyiza wakati wa ibada kwa ka akhira, lakini ni ada ya maadamu kuwaishpo hata imoro izima ya dhahabu Mtume sallallahu alaihi wasallam adilo takhsula ya pili, shpo ya pili, takhsula ya tatu, shpo ya tatu, mpaka umikoso maadamu ni kabri itanga ya kabri iyo mudaye takulemezoa hapo ndio takudego maadamu. Mambile isa Abu Darda katika maneno yenye hikma mambile innal ladhina kanu min qablikum, awaje wantu wawaliko kabla yinu, banau ao nao washire, wa amalu ba'idan, waono ipupa na wafanyize palani za baidi, baada ya miaka 20 mtafanya kadha, baada ya miaka 25 takulipa mortgage hii numba hii, baada ya miaka 30 mtafanya jisi. Wajama'u kathiran, wakumanganyize mali mingi ka halali bana haramu, fa asbaha amaluhum ghurura, hadire iyo hope na ipupa yao na hope yao na puru zao ghurura ni bero haimfi chintu. Wa jam'uhum thuburan, na mali yao wakuganyizo zote chintu haiwashikiri yatakudaha na wingine hadi wa masakinuhum qubura, na numba zao ziwere makabri mishowe. Ayuha alahbabu fillah, baada ya kumaliza maka mpia, maka uyu upisiro na maka uyu mpia unakuyo, tasa maka mpia khingilila, lazima muntu husulowa kwaye nakhsimama nakhsabata ruhuye, nakhsabata ruhuye kamaka upisiro nakhtirania maka unakuyo kwaye takhfanyani maadamu nayo umriwe ni zintu zitatu. Ya kandra ni umri ukhupusiro hukhadiri khupatira takha. Ya pili ni umri unakuyo hisiwe mujitu na iwo takhkomawe hukomi ni mujitu na iwo yiko na isa umri wa isa wawe umo ambila ma madha fata, umri ukupisiro umalize. Walmuammalu ghaibun, umri unakuyo mujitu na iwo ni ghaibu, hisi baada siku tatu takifilila, baada siku moja takifilila. Kamu wafiro numbani kinu yayo mamo dado wankulo majiraniyo Mtume sallallahu alaihi wasallam file na wengine wote kila hata wadailo kwao ni mujitu mafirauni na wengine wako pilero ntawako. Isa tena lazima muntu iyo katika biashara umri uyu ni biashara nakfanywa na mujitu subhanahu wa ta'ala. Ama takula zintu zisura takuliwana biashara itakuwa iliwanile, ama takuwa ziwovu takuwa khasarete. Isa jisasi katika biashara zitu hufungua hisabu na isa shifunge hisabu maka suyu umalize rangala zawe fanyizo hizo sura kwawe na kuzidisha na mshukura mujitu taufiki yaye khupelo kufanya kasawe hufanyi isma chitu illa ka taufiki ya mujitu subhanahu wa ta'ala. Na zinakuyo chawafanyi zintu ziwovu kumnoma mujitu subhanahu wa ta'ala toba kusameha na kudadharata mujitu subhanahu wa ta'ala de yawma idhin tu'raduna la takhfa minkum khafiya, Suratul Haqqa imo hadire siku hiyo siku ya kiyama ntakuwekuwa mbele za mujitu subhanahu wa ta'ala mbele ya suali yauma tubla sarair, siri zote zitafunguliwa zitakuwa waziwazi, la takhfa minkum khafiya. Mujitu hadire siku hiyo haikharshiki chintu, kila chintu itakuwa kwa wadhihi. Ndio Sidina Umari hadire hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, hadire sabatani ruhu zinu kabla yani sabato mbele za mujitu kaksa apa chisabata ruhuyo nayo fursa ya kudirka kweta toba, nayo fursa ya kudirka kufanya amali sura chawe kufanya. Na wazinu anfusakum qabla an tuzanu, hadire andikani ruhu zinu ila mizani ntasani kandikowa mizani mbele za mujitu subhanahu wa ta'ala. Muntu mu'mini ni muntu husabato nafsiye duniani kabla ya kusabato na mujitu siku ya kiyama. Yauma la yanfa'u malun wala banun, mali ya infi wana wa infi illa man ata Allah biqalbin salim, qalbi salim muntu iloka mujitu oyo takuliwano. Maadamu lazima kurangala Fanyizeni karka duniaye itamfanyoye kuliwana karka akhiraye. Hal dadharete salazi za fardhi zote zisalile ka waktiwe? Hal dadharete waktiwe fanya amali zitampo ajiri ningi? Maadamu siku ya Kiyama Mtume sallallahu alaihi wasallam hadire takuzowa an jasadihi fima ablah, marungo aya yamarizeiwe pila nguvu kila chintu yamarizeiwa, an umrihi fima afnah, umri wo umarize khfanya chintu gani? Hal ni karka taa ya Mujitu subhanahu wa ta'ala amo ni karka maasi ya Mujitu subhanahu wa ta'ala? Chiwawe pete kwawe fanyize taa ya Mujitu liwane duniani na akhira, na chiwawe ni karka maasi ya Mujitu subhanahu wa ta'ala khasarete apa duniani na akhira. Wa an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqa, na mali yake taksuaratoa maadamu kasbetei waliko yapetei, wa fima anfaqahu tomelei. Ndio Sayyidina Ali adi halaluha hisabun, maadamu iwa mali aya chiyapataka halali yanakhulinda hisabu, wa haramuha iqabun, na chiwawe yapeteka haramu inakhulinda iqabu mbele za Mujitu subhanahu wa ta'ala. Wa an ilmihi kaifa amila bihi, siku ya Kiyama takuzoa ilmuyo fanyirizeni tumikilile mbele wemenewe barshize wantu. Isa lazima kila moi katikitu kurangala maka umpisiro ukhadir kubadila tashkhadara romba Mujitu subhanahu wa ta'ala na takabala, romba Mujitu subhanahu wa ta'ala yo malawe gafiro na khusameha, romba Mujitu subhanahu wa ta'ala umri unakuyo waye takhupo na khupe umri wa taa na baraka na khupe tawfiqi yawe khfanya amali za khairi. Naam ayuha alahbabu fillah, lazima kuangala umriwo humkina umriwo ukhusalile wakati shkhadaratu, mara ikhusalile wiki, mara ikhusalile mezi, mara ikhusalile maka tu, mara ikhusalile masaa ikhusalilo dadharata umri ukhupisiro wawe tukhufaidisha dadharata isa kwawe usukhupite umri sendre ka khasarata apa duniani na akhira. Na Mujitu subhanahu wa ta'ala ni rahimu, ni rahimu. Simama mbele za Mujitu subhanahu wa ta'ala, izo laghwi na ghurafati kudha wantu kufanya jabu mbovu reptama nao. Simama mbele za Mujitu subhanahu wa ta'ala, hali we na kuyuto rudiro ka Mujitu subhanahu wa ta'ala iwiro yo hadithul qudsi ya Mujitu na kuhado inna Allaha, Mtume sallallahu alaihi wasallam adile Mujitu yabsutu yadahu billaili liyatuba musiu nahar. Mujitu subhanahu wa ta'ala katika rahmaze hukundura mikonoye kwaye kwa billaili masku liyatuba kwaye na mtakabala toba musiu nahari, muntu nafanyo madhambi masku fanyizo, wayabsutu yadahu binnahari liyatuba musiu llaili, na munti hukundura mikonoye kwaye na mrehma mtanawe uje gafiro resero toba msameha makosa yaye fanyizo munti. Naam ayuha alahbabu fillah, lazima kuwasi china kuleta toba na china kudadharata isa katika hisabu za maadamu usulokhsabata nafsiye yakandra maka mzima uchikhupitira iwa sala za fardhi zikhupitililo 1800 za fardhi. Karka sala izo kamu hafidhilo we sallo ka wakati we, kamu dhiishizo tukizsala ka wakati we bila udhri amu ka udhri. Isa tena chimaliza karka izo sala za fijiri maka mzima ziwalimo 360 kama ondoshelo salilo ka wakati we. Na iwa kwa Mujitu subhanahu wa ta'ala hadile fawailun lilmusallin, logani adhabu nda wantu awajihusallo, alladhina hum an salatihim sahun, awajihudarawo hawafanyika wakati we hiragishirizo hufanyo mudao nasulo hawasalika khushu'i hawaije awo ndiwo wadarbatilila logani ya adhabu awajihudarawo sala hawadori wakati we. Isa tena yingine jima kamu spisiro karka maka ni 50 zaidi. Isa tena na Mtume sallallahu alaihi wasallam hadire menye kudadharata kenda msikitini kama mapema siku ya jima wamoi zawadi ka Mujitu upata kama ngamira tomero, wamoi ng'ombe, wamoi mbuzi, wamoi nkuku, wamo maya nkuku, wamo hapati chintu.
Malaika ishanza khutba na huingira kwao nakakasa khutba karka jima izo. Kamu zawe petongamira ngombe amo mbuzi amo wote witu tashikupata chitu huraga dakha za akhiri hendo amo tachinakta haja ka Mujitu rahma kama izo ya. Wallahi shalai takwe muda muntu ingiro kabrini kake takhtamana kurudilo waktiwe kwaye na kiendera kama mapema kiingire itikafu karka numba Mujitu subhanahu wa ta'ala kwaye nakhpata thawabu kama izo ya takhtamana siku yawe ondoshero duniani kwawe na kurudowa fanya lakini hupati. Na karka hisabu yingine maka mzima ukhupitililo ni siku 365. Tiye Mujitu wakati kama oya kamutumililo karka wistereho tu khabardari karka mi TV karka kurangala izi karka mibashari aya na mingine rangala na kamutumikililo karka wakati oyo karka taa ya Mujitu subhanahu wa ta'ala takuona kwasi chinafanya taksiri chinafanya jisa nasulowa na chighafilishire na kwa mauti huya ka ghafla na kabri ni sanduku ya amali. Na karka maka upisilo mali kama Mujitu subhanahu wa ta'ala khupero kamuterezo kawisterehe tu wa dunia ha uzile iyi uzile itakuna khirizo lakini kamutomelo karka ndira ya Mujitu, kamutomelo karka kunusura dini ya Mujitu subhanahu wa ta'ala, kamutomelo kwa rehma wantu wa mayatima, wantu masakini, maramira, wantu wenye dibu, wenye kurba, kamutomelo. Mtume sallallahu alayhi wasallam walikuwa nasoma suratu Alhakum Takathur nasomo isa hadire yaqulu ibnu adama mali mali maadamu adire hada maria maria fakata maria. Mtume sallallahu alaihi wasallam adire mario ni tatu tu. Wa hal laka ya ibna adama min malika illa ma akalta fa afnaita, illa ni ajawe jiro malizo ya malize ingechoroni, au labista fa ablaita, ama ni nguo zawe uziro mpaka zinakuwa mzere zinakumaliziko, au tasaddaqta fa amdaita, amo tomero sadaka pisizombeleka Mujitu takendro matunda itakujo chiwa zingine zawe lasiro inawe ni mijumba inawe ni zingine ziko mibangini inawe ni zingine zawe na kurebo hata rahma muntu maridhi ama muntu sosaidoa ama muntu sofanyizoa hata mdirki hufanyi yote lasire takiala taapa so yako. Naam ayuha alahbabu fillah, maka mzima ushpitililo mara kama Qur'ani ikhtimilo Qur'ani mara kama malizo dadhareto chidadharate insha Allah taala maka mzima ushpisiro lazima muntu islamu na iwa umri wa mpunguliza makamoi china kiingira katika makampia hachisi baada makani takwa chiko duniani abo hachiwako hachisi kama watakazo makampia hawamalizi kama watakiondokero duniani mara nasi ni katikao Mujitu subhanahu wa ta'ala ishkoma wakati witu nashba husnul khatima sishtari ruhu zitu illa hali uko radhi nasi nashtari ruhu zitu Mujitu subhanahu wa ta'ala na ishtiro katika watana wewema na nashpa tawfiki chiwaishpele umri wa kuisha Mujitu nashfanyiriza umri wa taa na baraka kila wakati wasishta kuisho mato yitu yanafanya ya kumrudhisha Mujitu, mashikiro yitu yanafanya yamrudhisha Mujitu, mikono yitu yanafanya yamrudhisha Mujitu. China mnomba Mujitu subhanahu wa ta'ala maka upisiro mahalasi shifanyizo taksiri Mujitu na chisameha na mahalasi shifanyizo jisa sura ka tawfiki ya Mujitu subhanahu wa ta'ala sio ka nguvu zitu. Mujitu subhanahu wa ta'ala nashtakabala wana witu washpotelelo wana wa Islamu waenzondira mbovu Mujitu subhanahu wa ta'ala na waruda katika dini Mujitu karahmaye na tawfiqiye Mujitu subhanahu wa ta'ala na warongora numba za Islamu muke na mubliwe wana kuwafikana Mujitu na tira mahaba na tira rahma wanapendane ka nguvu za Mujitu subhanahu wa ta'ala wana tarukakhtia wazere wao Mujitu subhanahu wa ta'ala na wafanya wanatii wazere wao awaji wantu wako zilini ambao wamo maspitali ambao wanafanywa maoperation ambao nani Mujitu subhanahu wa ta'ala nape afia tama kahima hima Mujitu nape afia insha Allah. Mujitu subhanahu wa ta'ala na chidirkanisha wote witu fil firdausi al-a'la fil janna. Mujitu ashtakabala amali zitu zote na umri witu waita kishpo Mujitu nashfanyiliza umri wa khairi wa ta'a na baraka. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.